Nijilimbwase, muda wa kujilimbwasa huu. Nipate maji kwanza. Muda wa kujilimbwasa. Kuna kupika na kuloweka. Pungasese napika. Mkono wa kupika tu jamani, nimebarikiwa. Future husband uko wapi? Si ujitokeze tu. Kiuji ugali. Mbona najipa tabu jamani? Siniweke hapa. Nile ugali unishuke vizuri nitoke vijinyama. Fuso liongezeke lori. Mtungi wa gesi.
Shogangu.
Udugu wangu huyo mwenyewe.
Yaani mimi nilizaliwa kipindi cha nani? Cha wakulima, yani kipindi cha chakula chakula. Yaani ni mkulima.
Umejikaribisha.
Nimejikaribisha maana huko kizuba zuba unaweza kutoka ukashinda na njaa.
Wacha we. Taratibu basi kata tonge dogo dogo dogo.
Umepika wewe hivi?
Nimepika mimi shoga yangu na nilivyokuwa na mkono wa kupika hatari. Si unaona vijidagaa vilivyokuwa pambe hivyo?
Roast kabambe. Yaani roast.
Vidagaa pambe shoga yangu na mkono wa kupika.
Yaani hapa imekosekana nini unajua? Bamia.
Kujipenda tu ndio kitu najua. Rudisha ugali wewe kitu gani? Nitakutia kofi la shingo kuwe. Kunguru wa mwendo kasi wewe.
Yaani hapa natamani niwe nakuja kula kila siku.
Uje kila siku.
Unajua kupika?
Uje kila siku umeweka hela yako hapa ya kukupikia. Au unafanya kazi wako hapa?
Sasa mbona kama unanichamba shoga? Mbona kama unanichamba shoga yangu?
Wewe taratibu we dada. Niambie shoga yangu.
Udugu wangu bora hata ulipokuja. Hivi wewe rafiki yako vipi? Kitu gani?
Nani Nyamwitu?
Kumbe yaani huyo nyamwitu wako huyo, kwa sababu kila siku anakuja kwangu na akija kwangu anakuja masaa ya kula, na sio kwamba basi aje afika akae pembeni. Anakula. Mimi tabia hiyo siipendi. Kwanza vyakula sasa hivi bei, anapokuja anakuja kuniharibia bajeti, siipendi. Anakula.
Mimi mwenyewe kila ikifika saa 7 tu huyo kashafika.
Hey.
Saa 6:30 tule kashafika. Mimi mwenyewe kiukweli nimemchoka. Kumbe ndo tabia yake.
Sasa kumbe wewe ndio utakuwa umemzoesha yule shoga yako, kwa sababu kama anakuja na anakula, anakuja kwangu tena anakula.
Mimi nimzoesha kitu gani? Mimi naweza nikazoesha upumbavu huo, upumbavu upumbavu huo, ushenzi ushenzinyo.
Ehe.
Sasa leo mimi nitamnyoosha leo.
Naomba unifanyie kweli akome huu mchezo uishie hapo.
Shoga yangu unanijua, nakwambia kama unavyonijua sina shombovu. Nitamchamba nakwambia, nitampa maneno yani na mvuani. Hey.
Shoga, naomba unikomeshe mtu, hii tabia ikome.
Yes, anajifanya hamnazo. Sasa leo nitamchezea ngoma atakazo. Limbukeni toleo la mwisho yule.
Aya shoga yangu, fanya tu kweli.
Haina shida, haina shida udugu wangu.
Fanya hivyo.
Haya baadaye.
Aya poa. Aya.
Haya. Yaani wewe leo ataeleza tu. Labda asije hapa.
Yaani jana mwenzako nimetoka huko nikakutana na watu mi picha kama yote, vibe ilikuwa kama lote.
We, yaani wewe una roho mbaya, una roho mbaya shoga yangu. Kwani hujanipitia sasa?
Mimi nikajua ulikuwa na shemeji, ningekupitiaje shoga yangu?
Mimi nina shemeji, tangu lini mimi nina shemeji?
Ah?
Mimi nina shemeji tangu lini shoga yangu?
Nilisahau, kumbe ndo unatafuta.
Shemeji wa kazi gani mimi? Hapa kudanga tu mpaka kitoke sugu.
Ni picha kama yote.
Sijapenta. Kwani usinipitie shoga yako na mimi niende kujilimbwasa huko?
Yaani shoga yangu, lakini si upakue chakula tule. Si upakue chakula tule.
Iko ndo ulichokisahau. Hivi wewe nikisema unalala nitakuwa nimekusingizia, maana hata wenye lala wenyewe kuna muda wanatulia. Una matatizo mwenzetu. Sipakui chakula.
Hata unichambe vipi, pakua chakula tule.
Sipakui chakula. Sipakui chakula. Alafu sasa unavizia saa 7 mchana muda wangu wa kula na wewe ndo unakuja.
Sasa nifanyaje ndugu yangu? Baada ya pakua chakula cha uchoyo.
Kwa sasa nikwambie na nikupashe kwa taarifa yako. Kama hiyo hela yako wewe ya chakula una matumizi nayo mengine kwenda kununua vijora, na sisi tuna matumizi nayo vile vile. Ukae kwa kutulia.
Yaani unanichamba, wewe nichambe tu, pakua chakula tule.
Hata nikipakua chakula utii mkono wako leo. Sasa leo ndo nitakuonyesha. Sasa wewe sio unajifanya hamnazo. Ngoja leo nikucheze ngoma utakazo. Naenda kuchukua chakula.
Mimi nipo hapa, wewe pakua chakula.
Utii mkono wako hapa leo. Utii mkono wako.
Pakua chakula bwana shoga yangu tule. Shoga yangu huyu. Nataka kuninyima chakula wakati mimi nina njaa, nimetoka zangu huko kwangu sielewi. Taona hapa hapa. Kana naona sio kapika kitu gani? Mimi sikapika kwao.
Leo ndo utajua kuku anakojoa saa ngapi. Nakwambia utii mkono wako hapa leo. Tena leo nakwambia subiri nakwambia. Nijilimbwase hapa.
Wow.
Shangilia tu hivyo hivyo.
Unaona kitu hichi? Kama niliota.
Sijawahi kuona jamani. Sijawahi kuona. Uroho wako umevuka mipaka.
Unaona? Kama niliota nakatana hapa nusu kwa nusu.
Mroho shoga yangu. Kwa hiyo umekuja mpaka na ndizi.
Niliota yani mimi kama mchawi unajua. Nijue tunapika utakuwa mpika ubwabwa wewe.
Wewe mchawi lakini mchawi karaba. Leo utii mkono wako hapa nakwambia.
Ah, shoga yangu.
Alafu wewe kwanza kazi kwako unafanyaga saa ngapi? Eh? Unapika saa ngapi wewe?
Sasa kuja
Unafanya usafi saa ngapi wewe? Unaoga saa ngapi? Ndio maana unanuka nakwambia, unanuka kama bebelo mjane, bebelo mjane sio bebelo mjane, kifurugobe sio kifurugobe, mvurugo tu.
weka basi hapa chakula tule. Acha kunichamba kwa chakula tule.
Ah, hapa uli leo.
Unaona huku? Tumenyima chakula chako. Hii hela hii. Naenda kuenjoy, naenda kula zangu bata huko na kula zangu kuku. Chips ikiwezekana na bia hapa pana pale. Haitoshi unavyodhani? Eh?
Afu una roho mbaya wewe. Kwa hiyo unakata kula chakula hapa ili mradi uende ukajilimbwase peke yako. Ukamwagilie moyo peke yako.
Si ulininyima chakula wewe?
Acha roho mbaya, nikupakulie chakula shoga yangu.
Nipakulie mwaya.
Nikupakulie?
Nipakulie shoga yangu hapo.
Nikujazia au lumbesa?
Tumali. Nijazie kabisa na ndizi.
Lumbesa.
Na ndizi nimekuja nayo.
Na kindizi tena. Haya shoga yangu, mimi nishamaliza. Ngoja nikuletee shoga yangu. Shoga yangu wa uchungu, udugu wangu mwenyewe. Udugu wangu.
Ah, shoga yangu we.
Ili mbwase.
Yeah, yani unaona hii mahali pake mimi sina baya kweli.
Kula shoga yangu. Una baya eh.
Nitaka ushangaa uninyime chakula shoga yangu. Unaninyimaje chakula kwa mfano?
Kwa nini nikufanyie roho mbaya?
Haya, kata kidogo basi.
Ah, wacha we. Haya, leta shoga yangu.
Ubarikiwe mwaya, maana nilikuwa na njaa.
Haya, umeenjoy eh?
Nimeenjoy kweli, nimeshiba mwaya.
Umeshiba. Na nimekuwekea lumbesa. Haya shoga yangu.
Ubarikiwe mwaya, umenijazia kweli, nimeshiba.
Haya udugu wangu. Twende shoga yangu. Mimi niko tayari hapa.
Sawa.
Tukamwagilie moyo.
Sawa.
Ah, leo hatari kwa nakwambia nita
Simu yangu inaita kwanza. Mama Leji. Ndugu yangu. Najua kwamba leo ni kikoba na ile pesa ninayo. Ninayo cash kabisa hapa hivi ndio nilikuwa naelekea kwa wakala nikatume hiyo pesa. Marejesho watu ndio tulikula pesa ya watu kila nchi tushindwe kulipa marejesho kwa sababu gani? Hivi ninayo hapa 15,000 naenda kutuma sasa hivi. Haya mwaya. Msijali poa.
Twende basi tukamwagilie moyo.
Ndugu yangu hii pesa ilikuwa ya vikoba. Nashukuru chakula umenipa nimeshiba.
Nini? Hebu subiri, unasemaje wewe?
Hii pesa ya vikoba.
Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa hela uitolee wapi wewe? Hela uitolee wapi wewe? Nuksi zilivyokuja wewe, nuksi zilivyokuja. Muangalie vile. Kompasi halina penseli, kompasi halina vichongeo.
We chamba.
Akili huna wewe, tena uondoke hapa.
Ila ndo nimeshashiba.
Toka bwana, toka. Toka bana wewe. Muone vile. Hela nyowe uitolee wapi wewe? Mbwa kabwela mnokanya. Ushaniharibia siku. Na kwenda kama PUNGASESE, narudi kama beda shimo la dolile, alafu na trend kama PUNGASESE. Kama bado huja subscribe, fanya kusubscribe hii channel ya ZackPungasese. Unapitwa na mengi bana, talk of the town. Pambe ya mjini, PUNGASESE yake. Abeda shimo la dolile.
Pungasese, punga,